Na nitakuonyesha wapi imeandikwa hivyo. Mstari wa 10 na anasema mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke. Mungu hakutoa mtume na nabii na mwinjilisti na mwalimu na mchungaji ili kazi ya huduma itendeke. Aliwatoa ili kuwakamilisha watakatifu. Halafu watakatifu wakishakamilishwa, wao ndio wakatende kazi ya huduma, sio mchungaji, sio mwinjilisti, sio mwalimu, sio mtume, sio nabii. Ni Waefeso hiyo sura ya 4 ambayo mnaisoma siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na ukiangalia kuna uhusiano kati ya kukua kwako, kati ya kustawi kwako, kati ya kwenda kwako mbele na utendaji wako wa huduma. Anasema hivi, amewatoa hawa wote ili wawakamilishe watakatifu. Halafu hawa watakatifu wakishakamilishwa waende wakatende huduma. Halafu wakishatenda huduma, anasema ili tusiwe kama watoto wachanga. Kuna faida za kazi ya huduma kutendeka. Anasema hivi, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Mstari wa 14, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Kwa hiyo yote hayo unayoona ni maelezo ya ukuaji. Hayo maelezo ya ukuaji hayatokei kwa kukaa na kuomba. Hayo maelezo ya ukuaji hayatokei kwa kukaa na kujifunza neno sana. Neno linalokuzalia matokeo ni neno ambalo umeliweka kwenye utekelezaji. Full stop. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mitume wameachiliwa, manabii wameachiliwa, walimu, wachungaji, wainjilisti wameachiliwa ili kukupa wewe jembe, ili kukutengenezea uwezo, ili kukuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Halafu baada ya kukuelekeza wewe utoke boldly, kwa ujasiri, uanze kuvamia jamii, uanze kuvamia majirani zako, uvamie watu unaofanya nao kazi, uvamie wanafunzi wenzako, uvamie mtaani kwako, ili kazi ya huduma itendeke huko. Ukishatenda kazi ya huduma huko, baada ya mtume, mwinjilisti, nabii, mwalimu kukujengea uwezo, utashangaa wewe utaanza kukua, wewe utaanza kukielekea kimo cha Kristo. Kwa hiyo ukiona kuna uchanga mwingi ndani ya kanisa, ukiona kuna uchanga mwingi ndani ya maisha ya watu waliookoka, kakague maisha yao ya kutenda huduma. Ni watu ambao wanamtegea mchungaji, wanamtegea mzee wa kanisa, wanamtegea mwinjilisti fulani ndiye afanye kazi ya huduma. Tunasikilizana? Tunaelewana watu wa Mungu? Kasome kwenye Biblia utagundua ya kwamba na ishara hizi zitaambatana na wachungaji. Watasema kwa lugha mpya, wataweka mikono juu ya wagonjwa, watapokea afya. Si ndio imesema hivyo? Imesema na ishara hizi zitaambatana nao waaminio.